Kampuni ya Remen. Nimeambatana na mmoja wa wakurugenzi anaitwa Steve. Karibuni sana. Siku ya leo kampuni yetu inayo furaha kumletea mwanamke au msichana bidhaa hii ya Luna Sanitary Pads itakayomkomboa mwanamke na changamoto anazopitia akiwa katika hedhi zake. Kampuni yetu imetambua baadhi ya changamoto ambazo mwanamke anapitia kipindi anapokuwa katika hedhi zake, na baadhi ya changamoto hizi zinasababishwa na pedi anazotumia mwanamke atakapokuwa kwenye hedhi zake. Pedi hizi baadhi zimetengenezwa na material ya plastiki. Material hii inamfanya mwanamke inasababisha michubuko au miwasho wakati anazitumia. Na pia pedi hizi hazina uwezo mzuri wa kufyonza au kutunza unyevunyevu, na pia pedi hizi zinafanya zinavujia kwa pembeni. Na pia baadhi ya pedi zimetengenezwa kwa marashi, na marashi haya yanasababisha infections wakati mwanamke anatumia hizi pedi. Na pedi hizi kwa kuwa hazitunzi unyevunyevu pia zinasababisha infections. So Luna Sanitary Pads tukaja na suluhisho kwa mwanamke au msichana, na suluhisho lenyewe ni hizi pedi ambazo zimetengenezwa kwa material ya pamba 100%. Material hii ina uwezo mzuri kabisa wa kufyonza na kutunza unyevunyevu ambao inamfanya mwanamke anakuwa anajisikia huru wakati wote. Kwa kuonyesha vizuri zaidi, pedi hizi pia zimetengenezwa kwa onion strip. Material hii inazuia infections wakati mwanamke anapotumia pedi hizi. Pia pedi hizi zimetengenezwa kwa upana mkubwa kidogo kwa nyuma, na gundi yake ni imara sana ambayo inazuia kuvujia kwa pembeni na inafunga vizuri. Kwa hiyo mwanamke anakuwa huru muda wote. Na material hii ni nyembamba sana ambapo mwanamke akiitumia anakuwa huru muda wote na asijisikie na wasiwasi wakati wote anaotumia pedi hii. Pia pedi zetu zinakuja katika size tofauti tofauti, kubwa na ndogo. Inampa mwanamke option ya kuchagua pedi anayoweza kuvaa. Na pia sisi kama kampuni, kwa kuwa jambo hili linamhusu mwanamke, tukaona ni vyema zaidi kufanya partnership na Miss Kajala Masanja. Tunatambua kwamba Miss Kajala Masanja ni mwanamke mahiri, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na pia ni mama wa mtoto wa kike. Tukaona anafaa zaidi yeye kuwa balozi wa bidhaa hii, na tukitambua kabisa kwamba ataitambulisha bidhaa hii vyema katika jamii. Karibu Miss Kajala.
Habarini. Mi nimefurahi sana kuwa katika familia ya Luna. Kwanza kabisa mimi nilianza kuzitumia hizi pad kabla hata wao kunitafuta, kwa sababu mimi nikiendaga gym afu nikiwa siku zangu za mwezi nakuwa ni comfortable muda mwingi, yani nakuwa naenda chooni nakuwa najiangalia kama nimechafuka, lakini hii pedi nyuma ni kubwa kwa sisi ambao kidogo tumejaliwa inakava vizuri, hata yani unakuwa yani unakuwa sawa, sio kama vile mwanzo ukitumia pedi zingine kila saa unajiangalia, nimechafuka labda nime hivyo. Kwa hiyo inakuwa very comfortable, nyuma inakaa vizuri, inashika vizuri kabisa. So nilizipenda, kwa hiyo hata msingenitafuta kwa balozi ningewatafuta mimi. Kwa hiyo hicho tu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nitaziwakilisha vizuri pedi zenu mtaani kwa mabinti mashuleni. Yeah, I hope zitafanya kazi.
Karibu sana. So wewe kama mwanamke au msichana ambaye unajiamini, chagua Luna Sanitary Pads ili uwe mwanamke mwenye furaha na mwanamke wa kujiamini wakati wote. Kwa sasa tutakaribisha maswali yoyote kwa wakati huu. Karibuni. Yeye hasimami kama yeye, tusisahau kwamba yeye pia ni mama wa mtoto wa kike na bado ana umri mdogo. Tunajua kwamba atakuwa na matumizi ya pedi kwa muda mrefu. Asante.
Sasa kwa nini hamkumpa Paula sasa ambaye ndo binti yake sasa hivi tunamuona huyo hapo?
Swali lingine? Tujampa Paula kwa sababu still tumechagua mama ambaye tayari ana experience Na tunajua kwamba yeye anaweza kulileta jambo hili vyema zaidi katika jamii, tofauti na kwamba Kajala yeye bado ana umri mdogo.
Paula.
Paula, yes, sorry. Paula bado yeye hana experience na exposure nzuri katika jamii ya wanawake wake. Asante.
Labda kwako Kajala, wewe kwa nini baada ya kuletea hilo dili hukumuona binti yako ukasema ngoja nimpasie labda binti yangu na nini kuwashawishi, kwa sababu Paula anaweza kaongea na rika lake ama rika lingine ambalo liko chini ambalo ndo linakuja zaidi kwenye matumizi ya pedi.
Mimi kwa sababu umefanya kama mimi ni mzee sana, ni kama nataka. Anyways, kwa sababu moja kwa moja walikuja, walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi, na mimi nikaona ni kitu kizuri, naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Luna Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapa.
Na swali hapa kwa Kajala.
Ni jinsi ya kufanya kazi na watu vizuri, na ndio maana wananifuata kwa sababu mimi nikiambiwa tunatakiwa kufanya hiki nitafanya muda unaotakiwa, na ndio maana nafanya kazi na almost sasa hivi ni kampuni 4 na zote niko nazo miaka mingi, so yeah, naweza nikasema ni ufanyaji kazi mzuri.
Okay.
Hiyo bei ni siri, yes, lakini ni makubaliano, kwa sababu wao watakuja na proposal yao, then mimi nitawaambia bei yangu, then tutaongea.
Sio lazima utaje kiasi. Yes.
Yeah.
Okay, kuna moja ya maswali ambayo nakutana nayo sana ni kwamba nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize hayupo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndio niwe nimepata madili.
Oh yeah.
Sio kweli.
Okay.
Yeah.
Jamani, maswali muendelee sasa.
Tutawafikia. Hicho, yeah.
Yaani mipango yenu ni ipi?
Yaani mipango yetu ni
Au ni biashara tu kwamba mnauza basi?
hapana. Kuna hiyo kwenda kwa jamii, lazima tutawafikia. Na
Ya, kwa kuwa tuko kwenye early stages za kutambulisha bidhaa hii.
Yeah.
Kwa next steps, baadhi ya steps na nini, hata hizi pads pia hazijaja kwa kiasi ambacho kinatakiwa kuja na sizes ambazo zinatakiwa kuja. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapangilia mipango tofauti tofauti na pia kufikia jamii, kwa sababu point yetu muhimu kabisa ni kufikia wanawake na wasichana zaidi. Kwa hiyo tutafikia kila mtu na tutampa kila mtu uhuru wa kuweza kutumia pedi hizi.
Okay.
Kama nilivyozungumzia mwanzoni, hizi pedi 100% zimetengenezwa kwa material ya pamba, pamba kabisa, na inafyonza vizuri na inatunza kabisa unyevu unyevu. Kwa hiyo hii ni material ambayo itaondoa hiyo miwasho miwasho na pia kuchubuka kwa mwanamke. Na pia kwa sababu ya huu upana wa nyuma huu unamsaidia mwanamke anakuwa huru na kutokuwa na hofu ya kwamba itavujia kwa pembeni. Asante.
Mwaga mboga.
Ugali tunao.
Ukienda kwenye swala la password ambazo wanazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu niko nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndio alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think.
Okay.
Yeah.
Na
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota?
Okay.
Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umeporomoka.
Mbona niona nimefuruka? Mbona nimefuruka?
Umepungua. Umepungua.
Eh?
Umepungua.
Nimepungua.
Yeah.
Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulisheki kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema tu. Mapenzi yanaumiza.
Kwa sababu yeye ndo mwanaume wa kwanza maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala, moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Subirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Basi basi malize.
nini?
Kumpiga?
Jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho. Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo aliifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza wewe kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilipoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambapo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilipoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unapoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante.
I don't know.
Asante.
Hili la mwisho la baba,
Tumemaliza. Tumemaliza.
Swali
Sawa.
kuwa baba yake alimsaidia.
langu la baba jamani, swali langu la baba.
Swali la baba Kajala tu la mwisho tu tujibie hilo la baba ambayo ameliuliza.
Maana akasema leo anajibu yote.
Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course.
Okay.
Aliwahi.
Okay, asante.
Tumalize la mwisho ila hapa.
Hapana.
La mwisho tu, la mwisho. Kajala.
Asante sana. Asante. Tunashukuru wote.